Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na jana yalikuwa ni mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo mingi ilikuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, na mchezo ambao tulikuwa tukiutazamia kwa shauku lakini pia hisia kali kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya FC Bamako, magwiji ambao tayari waliweza kukutana katika raundi ya tatu, ambapo Yanga alikuwa ugenini na kuweza kuvuna alama moja katika uwanja wa Olympiacos na kuweza kumkaribisha FC Bamako katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo walisema ni dimba ambalo watajua kwa nini hili liliitwa Lumpaso. Yanga wameendeleza ubabe mzuri kabisa wa kumchakaza goli mbili mtu katika uwanja wa nyumbani, na huo unakuwa ni mchezo wa pili kwa upande wa kombe la shirikisho, Yanga kuvuna alama tatu zote na alama ya magoli mengi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya TP Mazembe alipoweza kuchakazwa goli 3-1, lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya Bamako ambapo wameweza kumchakaza goli 2 kwa mtungi na kuweza kuvuna alama 6 mpaka sasa na kuwa katika nafasi ya pili, na msimamo wanaendelea kuwapa nafasi ya Yanga kuendelea na michuano hii. Na mchezo wa jana tumeshuhudia mchezaji wao pendwa ambaye alikuwa akifanya majukumu yaliyopangwa na kocha mkuu Tuisila Kisinda aliweza kupata majeraha katika upande wake wa goti na kuweza kutolewa nje katika mchezo huo na nafasi yake kuchukuliwa na Jesus Moloko. Kocha na ameweza kwa wazi kwamba kauli kutoka kwa daktari wa klabu ya Yanga baada ya vipimo na kumfanyia check up ya haraka waliweza kugundua kwamba amepata majeraha ambayo yatamfanya akae nje kwa siku 14 katika kikosi cha Yanga na wataweza kumkosa katika mchezo wa marudiano dhidi ya US Monastir ambao ni pigo kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia wameweka wazi kwamba watabidi wafanye wepesi kujudi wampatie matibabu ambayo yatamfanya aweze kurecover mapema, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha formation nzuri, lakini pia consistency nzuri ya kuweza kujua namna gani anaweza akaishi katika mfumo ambao kocha na benchi zima la ufundi wamekuwa wakiutamani aufanye kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, na ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wamezungumza na kuweka wazi siku 14 za Tuisila Kisinda kuwa nje ya kikosi basi zinamfanya kocha Nabi aumize kichwa kujua namna gani ya kuziba pengo hili, kwa maana wanabidi wafanye sababu ambazo zitakuwa zina faida kubwa kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa mashindano haya, kwa maana wanahitaji kutafuta pointi 3 katika michezo yote, waendelee kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kufuzu kwa upande wa robo finali. Amezungumza na kuweka wazi kocha mkuu Profesa Nabi kwamba anashukuru sababu aliyoifanya ya Tuisila Kisinda ilikuwa ni sababu ya kulazimishwa, maana hakuwa tayari kumtoa kwa muda ule, lakini anashukuru mchezaji aliyemweka aliweza kuishi kwenye maelekezo aliyompa na akaweza kutupatia bao la pili na kutuongezea utawala wa ushindi. Lakini tumefurahishwa zaidi na namna gani wachezaji kiujumla wameweza kujitoa, lakini pia tunafurahi na kuona namna gani wachezaji waliweza kupambana kuhakikisha wanaitetea nchi, lakini pia wanaitetea nembo ya Yanga, kwa maana walishajua makosa yaliyofanyika katika mchezo wa kwanza, basi mchezo wa pili walihakikisha wanafanyia kazi na kuweza kupata matokeo mazuri. Tumefurahishwa na namna gani wachezaji walijitoa, kwa maana tunaweza tukasema ni timu nzima, sio mchezaji mmoja ambaye alikuwa uwanjani anapambana, lakini timu nzima imekuwa ikijitahidi, ilikuwa ikipoteza mpira wanakuja kukaba, lakini pia walipeleka mashambulizi. Kwa hiyo tunafurahishwa na namna gani wachezaji waliweza kupokea maelekezo tuliowapatia katika mchezo huu ambao tunaamini ulikuwa ni mchezo wa kisasi kwa upande wetu sisi, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa kisasi kwa upande wa watu wa Monastir ambao wa Bamako ambao walikuja wakisema kwamba wanahitaji kuzitafuta pointi 3 muhimu, kwa maana walikuwa wakijiuliza ilikuwaje wakapata draw katika mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo tumepambana kadri ya uwezo wetu na tunashukuru Mungu tumevuna alama 3 ambazo zimeendelea kutupa nafasi ya kuendelea na michuano hii ya kombe la shirikisho. Lakini pia Cedric Kaze amezungumza kusema kwamba morali ya wachezaji ilikuwa ni kubwa, hivyo wamefurahishwa na namna gani waliweza kujitoa kusudi waweze kuja kuipambania nembo ya taifa, lakini pia nembo ya Yanga katika michuano hii ambayo ilikuwa ikipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mpaka sasa ameweka wazi kwamba matumaini ya kuendelea na upande wa robo finali yamekuwa ni makubwa kwa upande wa klabu yetu, kwa maana mpaka sasa tuko nafasi ya pili tukiwa na pointi 7. Kwa hiyo tukishinda mchezo wetu wa tatu tutakuwa na alama 10. Tunabidi tufunge magoli mengi kusudi tuwe nafasi ya kwanza, kwa maana aliye juu hatakuwa na nafasi na alama 10, lakini pia mchezo wake wa mwisho Itakuwa ni kwetu sisi. Kwa hiyo maamuzi yetu itakuwa ni kumfunga yeye kusudi tuweze kuwa sawa na wenda tukaongoza kundi kwa kupata magoli mengi katika mchezo huo. Kwa hiyo tunabidi mchezo huo tushinde na amna matokeo mengine. Kwa hiyo wachezaji wanalijua hilo na tayari wapo tayari kupambana kuhakikisha wanazitetea pointi tatu muhimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga au klabu ya Yanga iko katika kundi D, ambapo kundi D zipo timu nne, ambapo kuna TP Mazembe, kuna Real Bamako, kuna Yanga Sports Club, lakini pia kuna US Monastir, ambapo mpaka sasa US Monastir ameendeleza ubabe wa kuongoza kundi hili kwa alama 10, lakini pia nafasi ya pili ikishikiliwa na klabu ya Yanga akiwa anaongoza kundi hili kwa alama 7, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe mwenye alama 3, na mpaka sasa nafasi ya mwisho inashikiliwa na US Bamako ambaye ana alama 2 baada ya kudraw dhidi ya US Monastir, lakini pia kudraw na Yanga katika mchezo ya awali na kuweza kupata alama 2 hizo. Lakini TP Mazembe ameendelea kubaki na alama 3 ambazo aliweza kumdhulumu MC Bamako kwenye mchezo wa kwanza kabisa alipokuwa akimfuata nyumbani. Kwa hiyo huo ndio ukiangalia ni mtazamo au ndio msimamo wa kundi ambalo Yanga wapo mpaka sasa, na wameendelea kupambana kuhakikisha wanaitafuta nafasi ambayo itakuwa ni ya matumaini zaidi na kuwapa nafasi ya kuendelea na michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa robo finali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena kunakuja katika channel yetu pendwa na bado hujafanya hivyo, fanya hivyo kusudi usipitwe na channel zetu au video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye.